Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Yaani alifanya hivi, ameangalia, si ndivyo neno linasema? Kinywa chake juu ya kinywa chake, uso wake juu ya uso wake, mikono yake. Sasa leo nikimwambia Edson, hebu njoo nilale juu yako sasa ili upokee uponyaji. Haleluya! Hizo unazikuta kwa mitume na manabii. Ndio unaweza kuambia lala hili na kanyaga juu upokee uponyaji. Pengine wanafuata neno hili. Haleluya! Lakini Bwana yeye matendo yake ni makuu, hatendi jambo lile lile kila wakati. Neno la Mungu linasema mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto, kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafungua macho yake. Wangapi wako tayari? Yesu anyoshe mikono namna hii, ukutane naye ana kwa ana, uso kwa uso, uguse mwili wa Yesu, achilie joto katika maisha yako, achilie joto katika maisha yako, auishe vile vilivyokufa. Wasio na afya wapokee afya, wasio na uzima wapokee uzima. Haleluya! Lisikie neno la Bwana linakwenda kuvunja nguvu siku ya leo. Sogea mbele nisome Wafalme wa Pili na kisha tutakwenda kuomba. Wafalme wa Pili sura ya 8 naanza mstari wa kwanza. Ni habari ya mwanamke huyu Mshunami. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakako uweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alipokuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa Mungu akinena, uniambie nakusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtoto aliyekufa, tazama, huyu mwanamke aliyemfufulia mwanaye akamlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Leo hii yaliyokufa tutayaona yakiwa hai. Leo hii kuzimu itarejeza kila kilichokinyang'anya. Mstari wa 6. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza, alimweleza kwa habari ya nyumba yake, alimweleza kwa habari ya shamba lake na mapato yake yaliyopotea. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Mungu uliye hai, yupo kijana ambaye amekuja anahitaji kurudishiwa. Yupo binti amekuja anahitaji kurudishiwa. Yupo mama amekuja anahitaji kurudishiwa. Yupo baba amekuja anahitaji kurudishiwa. Ni mwanaye amekufa, sijui ni biashara imekufa, unajua Bwana. Ni mume amemwacha, sema naye. Ni magonjwa, Yesu wewe ni ufufuo na uzima katika madhabahu hii. Bwana wa mabwana, asiwepo mwenye njaa, asiwepo Asiwepo mwenye kufa kufa, asiwepo mwenye kuzaa mapoza, kwa jina la Yesu, nikifanya vita pamoja na nguvu na mamlaka kutoka juu, pamoja na majeshi ya Bwana, kuvunja, kuharibu, kuvunja, kuangamiza, kuteleza kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu, kwa ajili ya utukufu wako, jitwalie utukufu utendaye maajabu. Haleluya! Wangapi wako tayari kuvunja? Neno la Mungu linasema yeye aliyewaona watumishi wa Mungu wakipita aliwagundua kwa jicho la kiroho, akisema, hakika huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, na tufanye chumba, tuweke na kiti na meza na kinara cha taa, akae humo. Unapoona mambo ni magumu, unapoona giza, inatosha utafute uso wa Mungu. Kumbe sadaka inatosha kukufungua kifungo. Kumbe kuwatunza watumishi wa Mungu kunatosha kukuponya magonjwa. Akatengeneza chumba. Mama yule, neno la Mungu linasema alikuwa ni mkurugenzi sijui, alikuwa ni waziri sijui, alikuwa ni waziri mkuu sijui, ni makamu wa rais sijui, lakini alikuwa ni mtu mwenye cheo. Maana yake alikuwa na elimu, maana yake alikuwa na fedha. Haleluya! Cheo chake hakikumupa mtoto, fedha zake hazikumupa mtoto. Elisha siku moja akamwambia Gehazi, sema na mama huyu. Yule mama Mshunami akasema, ninakaa hali nikiwa peke yangu. Gehazi akamwambia Elisha, hana mwana. Elisha akatamka, majira kama haya mwaka ujao utaanza kula pemba, utaanza kula malimao, nawe utazaa mtoto wa kiume. Ikawa hivyo kama alivyosema mtumishi wa Mungu Elisha. Haleluya! Nguvu hizo zote ambazo zimefunga, ambazo ni chanzo cha kilio, cha kudharauliwa, cha mateso, ipo sababu. Maana yake ni kwamba kuna kusudi ambalo Bwana aliweka ndani ya mwanamke Mshunami, ya kwamba atalitunza kanisa la Bwana, ya kwamba atawatunza watumishi wa Mungu, lakini moyo wake haukuweza kumwambia hivyo. Mungu akafunga tumbo lake na alimuonyesha kwa kumtunza mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Alipopata mtoto, sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema kwanza hakuamini, akamwambia Elisha, wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini kuniambia uongo? Maana nimekwenda kwa maprofesa na madaktari wa magonjwa ya wanawake, wakaniambia mirija miziba, nikaenda kokote nilikokwenda, maana nina fedha. Kwa nini mtumishi wa Mungu kusema uongo? Na mtoto wake alipokufa alirudi kwa Elisha akamwambia, si nilikwambia? Akamwambia, si nilikwambia? Akamwambia, mtoto huyu yuko wapi? Haleluya! Lakini jifunze unapopita katika shida na majaribu, ya kwamba ili umuone Yesu, ili umuone Yesu, shida na matatizo yako yapeleke kwa Yesu. Neno la Mungu linasema mtoto wake kwa ugonjwa wa kichwa alijisikia kichwa, baba kichwa, baba kichwa, na wababa walivyo, akamwambia nenda kwa mama yako. Mtoto yule akafa. Neno la Mungu linasema mwanamke Mshunami hakuanza kulia. Mwanamke Mshunami hakwenda kwa mume wake akasema mtoto amekufa. Mwanamke Mshunami hakwenda kwa jirani akasema mtoto wangu amekufa, njooni mnisaidie. Akaanza kulia. Hakufanya hivyo. Kwa nini mateso yako unawashirikisha watu ambao hawana uzima, ambao hawawezi kukusaidia? Zaidi ya yote wanakuongezea shida. Alimwambia, ninaomba mtumishi mmoja aweke punda tayari, Kimbia na wewe leo hii, kimbia kwa Yesu, leta tatizo lake. Mwanamke yule alibeba maiti, alibeba msiba, akakimbia. Elisha yuko wapi? Mtumishi wa Mungu. Gehazi akamwona yule Mshunami uliyemfufulia mtoto. Alipofika akapiga magoti, akashika miguu ya Elisha, akaanza kulia. Elisha akamwambia Gehazi, chukua fimbo, chukua fimbo, tembea naye, nenda hadi kwake. Utakapofika kile kitanda alichokuwa amelala, uhai uzima utatoweka. Weka fimbo, atapata kuwa hai. Haikuwezekana. Gehazi akarudi akamwambia Elisha, hakugeuka, hakukepua, hakujitikisa, mtoto amekufa. Yale yaliyokufa yatakuwa hai ikiwa utaonana na Yesu. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, nafsi yako, roho yako zisimame mbele ya Yesu. Unyoshe mikono yako namna hii, useme mimi katika maisha yangu imekufa, huduma yangu imekufa, watoto wangu wamekufa, elimu yangu imekufa, kila kitu kimeharibika. Yesu, ninaomba useme neno, ninaomba uhuishe. Haleluya, ukutanishe mwili wako na Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina hakika amekuja kumwona Yesu mwenye mamlaka. Amekuja kumwona Yesu mwenye mamlaka. Msiba wako hautakuwa msiba ikiwa utapeleka madhabahuni mwa Bwana, na ukijikabidhi madhabahuni mwa Bwana, huyu Mungu atakuongoza. Neno la Bwana linasema Elisha alikwenda kwa yule mwanamke akamwambia mwanamke, miaka 7 kutakuwa na njaa Shunami, nenda unakoweza kwenda, Yesu atakutunza. Hautapatwa na shida na matatizo ikiwa umekabidhi maisha yako kwa Yesu. Kila hatari, kila maafa, kila kufa, kila kuzaa makoza kutakako kuja juu yako, huyu Bwana atasema. Neno la Mungu linathibitisha mwanamke Mshunami alisonga mbele, akaenda kuishi, akaenda kukaa katika nchi ya Wafilisti. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, una njaa? Una njaa? Haleluya! Ni njaa ndiyo iliyomtoa mama Shunemi, akaenda kukaa katika nchi ya Wafilisti. Sikiliza nikwambie, njaa inawakilisha nguvu kutoka kuzimu. Njaa inawakilisha kile ambacho shetani na wakala wake wa nguvu za giza huleta katika maisha yako ili utoke kwenye nafasi yako, na hautajua ya kwamba umetoka kwenye nafasi yako. Neno la Mungu linasema baada ya miaka 7 aliporudi Shunami akakuta nyumba yake wameuza, wamejimilikisha. Akakuta shamba lake wamejimilikisha. Haleluya. Akaenda kwa mfalme, akaenda kwa mfalme, akaenda kwa mfalme, akaenda kwa mfalme. Na alipofika alimkuta Gehazi. Gehazi alikuwa anamwambia mfalme habari za Mungu na matendo makubwa ambayo Bwana anafanya kwa mkono wa Elisha, ya kwamba waliokufa wanafufuka. Haleluya. Gehazi akamwambia mfalme, huyu ndiye mwanamke ninayekupa habari zake, ya kwamba Elisha alimfufua na mtoto aliyezaliwa akafa akafufuka ni huyu hapa. Amen. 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 Mfalme akamwita akida, na leo kila akida ataitwa.